Tunashukuru tumepata mrejesho mzuri kwa baadhi ya wagonjwa kwamba wanaendelea vizuri, na pengine kuna ambao wachache wamepata, tumeanza nao jana kuwaona na leo wanakuja kwa ajili wa mwendelezo wa kufuatilia majibu ya vipimo walivyofanya.
Wananchi wengi ambao tumewaona kuanzia jana wameitikia kwa mwitikio mzuri sana, na kati yao wamehitaji huduma za upasuaji ambazo tumeshaanza kuzifanya leo.
Mpaka sasa hivi tumeshapata wagonjwa wanne ambao watafanyiwa upasuaji na tayari ameshafanyiwa mmoja na wengine wapo kwenye foleni ambao watafanyiwa. Lakini kadri kliniki inavyozidi kuendelea tunazidi kuwapanga na tunaamini wagonjwa ambao watakuwa wana matatizo ambao wanahitaji upasuaji wataweza kufanyiwa.
Hatua ya serikali kusambaza madaktari bingwa wa Dr. Samia kwenye hospitali za wilaya inalenga kutatua changamoto za magonjwa yanayohitaji uchunguzi wa kina, kuwajengea madaktari uwezo wa kiutendaji ili kuboresha huduma za afya ambazo wananchi wamekuwa wakitumia muda mrefu kuzifuata.
Lengo kuu la kampeni hii kama ilivyo kauli mbiu ya wizara na imekuwa ni kauli pia ya waziri wetu wa afya, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, ni kusogeza huduma za kibingwa na huduma za kibingwa bobezi kwenye maeneo ya tunaita peripheral, maeneo ambako huduma hizi zilikuwa hazifiki hapo awali.
Kipekee sisi kama viongozi wa wilaya Nkasi tumefarijika kuona wananchi kwa wingi wametoka huko walikotoka na wamekuja hapa kupata hii huduma ambayo Mheshimiwa Rais kaamua kuisogeza. Kwa kweli amegharamia fedha nyingi sana kuleta timu hii na vifaa na utaalamu ambao wamekuja nao, ambao pia tunaamini wanapofanya hizi kazi pia kuna utaalamu wanawaachia watumishi wetu ambao wako kwenye hospitali yetu ya wilaya.
Serikali kwanza ni kuishukuru serikali, lakini jambo la pili tungeomba sana hawa madaktari bingwa walau serikali jitahidi wawepo kwenye vituo hivi vya afya. Yaani hata kama ni madaktari wawili watatu, walau wananchi tunapohitaji zile huduma za haya magonjwa tunazipata kiurahisi.
Hospitali ya mkoa pia hatuna madaktari bingwa wa kutosha. Tuna madaktari wachache ambao inatulazimu magonjwa mengi, ukienda pale unatibiwa, ukihudhuria mwezi wanakupa rufaa uende Mbeya ukatibiwe. Wito wangu kwa serikali, ninaiomba serikali tuongeze madaktari bingwa wawepo kwenye hospitali zetu za wilaya, za halmashauri, ili tusiwafate mbali tena.